Mtoto mama yako mdogo ni kitu cha kawaida kwa sababu unamgusa dada yako. La, kumgusa mtoto wa mjomba ni kitu cha kawaida. La, si sawa, si sawa. Na kuna baadhi ya makabila hapa huku kwetu Uzaramuni, Udigoni, lakini nadhani na hata Warangi pia, mtoto wa mjomba ni mkeo, ndivyo sivyo? Mtoto wa mjomba kule kwetu ni mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi, au ni wake zako? La, sio wake zako. Nani kwambia wake zako? Na mlango kwamba ni dada zako, unaweza ukatembea naye, unaweza ukamgusa mkono. La, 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 huyu ni maharamu wako, ni mtu uruhusiwi kumuoa, sio maharamu wako, unaruhusiwa kumgusa mkono. Kwa hivyo nadhania swali lile limefungua mlango huu wa kugusa. Katika riwaya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba kumgusa mwanamke ambaye unaruhusiwa kumuoa, kumgusa ni jepesi kuliko kugusa kaa la moto wa Jahannam. Kumgusa mwanamke ambaye unaruhusiwa kumuoa ni mbaya zaidi kuliko kugusa kaa la Jahannam. Kwa hiyo masala ya kugusa sio masala mepesi. Sisi kwetu ni rahisi tu, shemegi shemegi, la, uruhusiwi kumgusa. Kwa hiyo sikuambii kama kumgusa mwanamke kando ni dhambi kubwa. Ngozi yako kukutana na ngozi ya mwanamke kando ni jambo kubwa. Sikuambii kumgusa mwanamke kwa malengo ya kufanya naye kitendo kibaya cha zinaa. Sikuambii kumbusu mwanamke kwa lengo la kufanya naye kitendo kichafu cha zinaa. Kwa hivyo, na zinaa Mungu ametukataza utangulizi. Na katika utangulizi wa zinaa ni nini? Ni mawasiliano. Utangulizi wa zinaa ni nini? Ni kumgusa mwanamke ambaye si halali kwako. Na katika jambo la kusikitisha, mmekuja mkaikataza ndoa ya mutaa, mkasema ni haramu, mkaieleza vibaya, mkaacha kuisomesha, sharti zake na taratibu zake zikawa hazieleweki, ikabakia zinaa ndiyo inayotawala na ni kitu cha kawaida. Kiasi ni jambo la kawaida mtu kumpata anazini. Ni jambo baya, ni jambo linatisha, ni fahisha, ni saa sabila, ndio Mungu anavyosema, ni njia mbaya, na ndiyo maana hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini kwa sababu ndoa ya muda imeondolewa, ambayo ingeweza kutibu na kuondoa changamoto za vijana kwa kiasi fulani, ikaondolewa, ikachafuliwa, ikaonekana mbaya, ikawa haieleweki. Nini kilichotawala? Kilichotawala ni zinaa. Ni jambo la kawaida vijana kufanya zinaa? La, ni jambo chafu. Wakaja wazungu, Mungu wa walaani, wakatuletea siasa za kwamba kuoa mpaka upange maisha. Mungu awalaani. Kuoa mpaka ujipange. Ujipange kitu gani we kichwa? Sisi riwaya zinatuelekeza kwamba mtoto wa kiume akashabaleghe aoe, binti wa kike akashabaleghe aolewe. Wazungu wakaja wakatuambia kuoa mpaka mtu ajipange. Kujipanga nikufanyaje? Kwa hivyo niseme tu kwa kifupi, hizi ni mbinu tu za watu wa magharibi katika kuwapoteza vijana.
Na kufanya tendo la zinaa ni tendo la kawaida. Mbona zamani wazee wetu walikuwa wanamuozesha kijana, na kijana anayeozeshwa anaendelea kukaa kwa baba yake, na binti na anakula kwa baba yake na mama yake, na huku ameoa. Tatizo lilikuwa